Watu wanaulizana kwamba ina maana Diamond Platnumz aligoma, alikataa, alisusa kumlipia kodi ya nyumba Rita, alafu amemlipia V. So watu wanakompea, wanaona kama eti V si mzuri kama Rita. Sasa imekuwaje Diamond Platnumz au inakuwaje Diamond Platnumz agome kumlipia kodi Rita, amlipie kodi V wa Kiredio? So hapo kidogo kumekuwa na maswali watu design kama wanaulizana na hii ni baada ya Karima Story bwana kuwa amekuja na hiyo issue ya kuwa Diamond Platnumz, skendo ya kuwa Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na V wa Kiredio, na kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba amepangiwa mpaka nyumba V naona bwana amepangiwa mpaka nyumba. So story ikafika kwa Nandy, story ikafika kwa Zuchu, story ikafika kwa Asma na Uncle T. Sasa Karima Story ameeleza hivi
Walikuwa wanadiscuss Uncle T na Nandy, wanamsema kwamba, na sio kumsema, ila wanaongea tu kama umbea mwingine watu wanavyoongea. Kwani sisi hatuongee kuhusu V kupangiwa na Diamond? Kila mtu anaulizana, jamani, hivi ni kweli V kapangiwa na Diamond kapewa kodi? Sasa kwenye hiyo kupewa kodi iko hivi. Wakati wamegombana pale, hawaongei vizuri na Kiredio, ndo alipewa kodi. Na wakati wa kurudiana Kiredio na V, V alimpa principle zake mpya Kiredio kwamba wakati wanasoma alikuwa anaishi hostel, anaenda kwa kuishi kwa Kiredio. Baada ya kumaliza chuo na ile kugombana, akasema mimi sasa hivi nataka kwenda kupanga, sitaki tena kuishi kwako, kila mtu awe na kwake, kila mtu awe anatokea kwake. Ndo story iko hivyo. Sasa swala la mimi Diamond kumlipia kodi V, mimi sikulichukulia vibaya kwa sababu nilitafuta nani mwenye source ya hiyo story, mtu anayejua kwamba kweli V kapewa kodi na Diamond. Nikaja kutafuta source imetoka kwa nani hii story, ndo nikajua kwamba hii imetoka hapa kwa fulani, ambapo ndo alikuwa anamdiscuss Uncle T na nani, ndo alikuwa anadiscuss. Sasa Nandy kaipata vipi? Ndo nikawa natafuta hiyo story, ameipataje Nandy ya nani V kupangiwa na kulipiwa kodi na Diamond. Nikaja kugundua V mwenyewe ndo alisema hiyo story kwa Nandy. Haya, nimeshawafungulia kodi yote hiyo hapo. Mchekesha alisema Dina, mchekeshaji content creator. Mimi sichekeshi, alisema Uncle. Sasa unabishana tena na mimi ambayo na nini nazo jamani kwenye simu. Mbona wabongo mnapenda kunibishia? Mimi mkinibishia naondoka, sababu mimi nawapa story ambazo zipo zinazunguka. Sijasema nazitoa mimi kichwani. Mimi nawapa story ambazo zinazunguka kwa wambea wote jamani. Ukienda kwa Maimartha ndo hivyo hivyo. Na Maimartha, ngoja niwaambie, Maimartha si kwamba ananigia story za uongo, ni za kweli. Yaani zinakuwa zinazunguka, lakini we mwenyewe ukipokea story lazima uichuje. Kama mimi nikipokea story lazima nitafakari, niangalie imeanzia wapi, inaishia wapi, sijui nini. Na kwa nini Asma alimwambia Zuchu hiyo story ya V kuna nini kwamba wanamsema kule hivi na hivi na hivi. Yaani nimesikia kwamba Asma
kama ambavyo tunatoka kumsikiliza, watu wanasema kama huyu hapa anasema, kwa hiyo Diamond alikataa kumlipia kodi ya nyumba Rita, alafu ameenda kumlipia kodi ya nyumba V wa Kiredio. Akaweka moja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema shangaa na wewe udugu. Huyu anasema yani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huyu anasema huwezi kujua ya ndani ndugu yangu. Kwamba bwana huwezi kujua ya ndani. Hicho ndicho kinacho tofautisha mtu na mtu. Huwezi kujua ya ndani kwamba V ana kitu gani ambacho kamtekea Diamond Platnumz na kwa nini Rita yeye kodi ilishindikana kulipiwa. Huyu anasema kwamba ndo maisha mnayopenda tuishi, kuzungumzia ujinga na matajiri kila siku. Huyu anasema mnatengeneza mazingira ya kumrudisha Bigi mjini. Huyu anasema sema Bigi ana roho ya huruma sana ise, anasaidia wana kibao kodi, sio madem tu. Huyu akaja akasema sasa kwani hela zenu? Sasa kwani ni hela zenu? Yaani mtu atafute hela kwa jasho lake tena mumpangie jinsi ya kutumia, ila watu bwana weusi, ndio maana maendeleo hatuna. Kwa sababu kwamba ifike mahali Simba aheshimiwe jamani, hata kama ni star Ndiyo hadi uchafu wote mumtupie yeye. Huyu akaja akasema kwamba V mwenyewe anasemaje? Kuna namna nakasirika hata kama anayesemwa sio mimi. Kutwa Diamond. Siku nyingine jamani, mfanye mbea hata wa miundombinu mibovu. Huyu akaja akasema mambo kutoka kwa huyu akaja akasema mbona si tuko bize na vita. Anasema hatufuatilii kabisa kuhusiana na mambo ya bongo, tuko tunafuatilia kuhusu bei ya gesi. Huyu anasema kwamba labda viatu sio vidola. Mondi hawezi fanya hiyo kitu, hana hadhi ya kutoka na Diamond V. So huyu hapa anasema kuwa eti labda viatu na sio vidolas. Kwa sababu anasema V hana hadhi ya kutoka na Diamond. Why? Huyu anasema nyota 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 wa dada nyota. So yeah, watu wengine wanasema pia kuwa V labda ana nyota lakini Rita amekoswa, hana nyota, ndio maana Diamond Platnumz akashindwa kumpangia. Huyu anasema anasemaje huyo? Ndo useme Diamond. Huyu akaja akasema kazi ipo, Kiredio hana mke hapo. Huyu anasema kwamba Nandy friji lake aligandishi sio? Huyu anasema da sio kweli Diamond au huyu anasema kwamba Diamond kila kitu ana kinamuhusu aisee. Kwa hiyo Kiredio lile bango la screenshot yake kavunja au bado kaweka ukutani. Huyu akaja akasema kuwa imekuwaje tena chifu aisee. Huyu anasema umbea wenu bila mtoto wa mama Dangote hamuwezi kupata kula kabisa. Mkomeni jamani, kuna muda mnamzushia sana. Kwa sababu kwamba hivi kwani Kiredio na V walishawahi kuachana hivi? Mbona wabongo mna vichwa vigumu hivyo aisee? Yaani kwa akili yako kabisa unafikiri Mondi anaweza kula mchumba wa Kiredio? Yaani mnaongea vitu ambavyo hata iweje haviwezi kutokea aisee. Da, yani jamani watu mmejua kutafuta trending. Huyu akaja akasema we zombi, kumbe una kwamba kumbe unaipara toka hapa. Huyu anasema kwamba kwa Uncle T ni mbea. Huyu anasema ongea haraka haraka bwana, sisi tunataka tukalale. Huyu akaja akasema kwamba tupate hela tu jamani wanangu, haya maisha hayahitaji unyonge. Simba mabisho kwamba Simba mabisho hunita sehemu vile mademu zao na wapita. Ana mara gani? Huyu akaja akasema kuwa usifanye kosa kuwekeza kwa mchumba ambaye hujazaa naye. Wekeza kwa mkeo au mchumba uliyezaa naye, ili akikusaliti huo uwekezaji atafaidi mwanao, kwa sababu hatakubali ateseke kisa hamko naye. Kijana, jiwekeze sana wewe kwenye maisha yako zaidi, ili mwanamke abaki kuona thamani yako. Mwanamke kadri unavyopanda juu kimaisha anatamani kuishi peke yake, na kadri mwanaume anavyopanda juu mwanamke anaongeza attention ya kutokukubali kukuacha kabisa. Atabanana na wewe kila upande. Sasa wewe fanya makosa, hujazaa naye, ushamjengea nyumba na ushampa mradi mkubwa, utasaga meno ndugu yangu.